Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Salamu za rambirambi. Na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani, kumradhi, Antony Blinken amesema vikosi vya Ukraine vimepiga hatua kubwa katika vita vyake dhidi ya Urusi. Habari kamili. London. Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi katika uongozi wa nchi hiyo wa takriban miaka 70 amefariki akiwa na umri wa miaka 96. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa kasri ya Buckingham. Familia yake ilijumuika pamoja katika makazi yake ya kifalme baada ya wasiwasi wa kuongezeka juu ya afya yake mapema Alhamis. Malkia alichukua kiti cha ufalme mwaka 1952 na kufuatia kifo hicho, mtoto wake mkubwa Charles, mwanamfalme wa zamani wa Wales, ataongoza nchi katika kipindi cha maombolezi kama mfalme mpya. Berlin. Kufuatia kifo hicho, viongozi mbalimbali wa ulimwengu wameendelea kutoa salamu zao za rambirambi. Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani amemtaja Malkia Elizabeth wa pili kuwa alikuwa mfano wa kuiga na mtoa hamasa kwa mamia ya watu wakiwemo Wajerumani. Scholz alisema kujitoa kwake katika kufanikisha maridhiano ya Ujerumani na Uingereza baada ya mambo mabaya ya vita vikuu vya kidunia hakujasaulika. Rais Joe Biden wa Marekani amesema historia yake itasalia katika kumbukumbu ya Uingereza na dunia kwa ujumla. Katika ujumbe wake kwa mwanamfalme mpya wa Uingereza Charles, Rais Vladimir Putin wa Urusi amesema anatoa pole kwa watu wa Uingereza na kuwataka kuwa madhubuti katika kipindi hiki kigumu. Wengine waliotoa salamu za kama hizo ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis, waziri mkuu wa India Narendra Modi na rais wa zamani wa Marekani Barack Obama. Kiev. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken amesema vikosi vya Ukraine vimepiga hatua ya wazi na ya kweli kwenye uwanja wa vita dhidi ya Urusi muda mfupi baada ya kutangaza msaada mpya wa kijeshi katika ziara yake ya mjini Kiev. Akizungumza na waandishi wa habari, waziri huyo alisema zipo hatua zilizopigwa katika maeneo ya Kherson, lakini pia yapo maendeleo ya kufurahisha katika upande wa Donbas ya mashariki. Blinken amesema, ambaye alikutana kwa saa 2 na Rais Vladimir Putin, kumradhi, Rais Volodymyr Zelensky, aliongeza kusema anashuhudia kile alichokiita ufanisi halisi katika kukabiliana na mashambulizi yaliyoanzishwa na Ukraine. Blinken kadhalika alisema wanajivunia uungwaji wao mkono na uungwaji mkono wa mataifa mengine katika kufanikisha Ukraine inayokomboa maeneo yaliyotekwa na Urusi. Harare. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema litaanzisha kampeni itayogharimu dola bilioni 1.5 yenye lengo la kufanikisha upatikanaji wa chanjo mpya pamoja na kuondosha kabisa mlipuko wa homa ya uti wa mgongo duniani kote ifikapo mwaka 2030. Chanjo hiyo kwa ajili ya watoto milioni 50 kwa Afrika imecheleweshwa kusambazwa kutokana na kuzuka kwa mlipuko wa janga la COVID-19, hatua iliyozusha hofu tena ya kuibuka tena ugonjwa huo. Mkurugenzi wa WHO kwa Afrika Matshidiso Moeti amesema ngwe nyingine ya kinga dhidi ya ugonjwa huo kwa Afrika itahusisha mataifa 26 ambayo yameathirika zaidi. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Addis Ababa. Umoja wa Mataifa umesema kuzuka upya kwa mapigano katika eneo la kaskazini mwa Ethiopia, hatua hiyo ambayo imeongeza hali ya mzozo wa kibinadamu katika kipindi cha miaka miwili ya mapigano kati ya serikali na waasi wa Kitigray. Imesema kurejea kwa mapigano mwishoni mwa mwezi uliopita kulisambaratisha mapatano ya mwezi Machi ambayo yaliruhusu misafara ya misaada kusafiri hadi mji mkuu wa eneo lililoathiriwa wa Mekelle kwa mara ya kwanza tangu katikati ya mwezi Disemba. Ethiopia iliingia katika vurugu mwezi Novemba mwaka 2020 baada ya waziri mkuu wa taifa hilo Abiy Ahmed kuamuru wanajeshi kuwasambaratisha wapiganaji wa TPLF, chama tawala cha zamani cha eneo la Tigray akisema hatua hiyo inatokana na mashambulizi ya kundi hilo kwenye kambi zake za kijeshi. Islamabad. Waziri Mkuu wa Pakistan Shahbaz Sharif amemweleza mwanadiplomasia wa Marekani kwamba dunia inapaswa kuongeza jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili kuepusha mafuriko kama aliyosababisha maafa makubwa katika taifa lake. Sharif amesema hayo pale alipokutana na Derek Chollet, afisa mwandamizi wa wizara ya mambo ya nchi za nje ya Marekani, pale alipozuru Islamabad kwa ajili ya kujionea athari na mchakato wa misaada ya kiutu baada ya mafuriko ambayo yamewaua watu 1391 na kuathiri milioni 3.3, hali ambayo imewafanya takriban watu nusu milioni kusalia bila makazi nchini humo. Taarifa ya ofisi ya wizara ya mambo ya nchi za nje ya Marekani inasema Chollet ameonyesha dhamira thabiti ya Marekani katika kusaidia Pakistan katika kukabiliana na changamoto inazozikabili kwa wakati huu. Kwa mujibu wa kitengo cha kukabiliana na maafa nchini Afghanistan, mafuriko hayo yaliyoanza katikati mwa mwezi Juni nchini humo yamesababisha pia watu takriban 12,722 kusalia kuwa majeruhi. Na hatimaye Beirut. Mashambulizi ya anga ya Urusi kwenye ngome kuu ya mwisho ya waasi wa Syria katika jimbo la kaskazini magharibi la Idlib yameua watu takriban 7 na kujeruhi wengine 15. Kwa mujibu wa kundi la uangalizi wa haki za binadamu nchini humo, watu 4 kati ya waliouawa vifo vyao vimetokea katika shambulizi hilo la Idlib. Vita vya Syria vimesababisha vifo vya karibu watu nusu milioni na kuwalazimisha karibu nusu ya wakazi wa nchi hiyo kulikimbia taifa hilo tangu mwaka 2011. Na huo ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.